Naam. Katika zile Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nikufahamishe tu kwa kiduchu, nienda maeneo mengi, lakini niruhusu tu nigusie maeneo mawili ambapo basi nilifika katika eneo la Thaana kule Embu. Thaana kule Embu, ambapo basi kulizuka ama kulikuwa na kizaazaa katika boma moja eneo hili, Pastor alipomwendea mganga na kumtaka arudishe mali aliyokuwa ametapeli jamaa mmoja kabla ya kuokoka. Duru zasema kuwa jamaa huyo alikuwa mteja wa mganga huyo kwa siku nyingi, lakini juzi tu aliokoka na kudai kwamba alikuwa amepoteza mali nyingi sana kwa mganga huyo. Huyu pastor alikuwa right kwamba anafika mahali anatoka kwake anaenda nyumbani kwa mganga, anamwambia mganga, huyu ambaye ameokoka juzi kuna pesa nyingi sana amepotezea kwako mali, labda alimpatia gari, labda alimpatia. Kwa hivyo akasema hapana, mrudishie vitu zake, vitu ulichukua nyingi sana. I'm wondering, huyu pastor alikuwa genuine? Na je, akienda kule kama ni pesa, do you think hizo pesa ziko tu bado zinangoja? Was it wise to do so? Sijui. Niliona kuna mwingine naye alikuwa katika eneo moja akilazimisha jamaa kuokoka. Ni mwinjilisti fulani ameshika Biblia, lakini amepata jamaa fulani anakaa ni kama ako na kilitahira kidogo ama ni mlevi kidogo, sijui. Lakini basi jamaa anamlazimisha kuokoka mpaka karibu huyo jamaa mtandike mangumi. Sijui. Is it wise to do so? Anyway, nimeachia pale, nisiongee zaidi, au sio? Haya, nimalizie katika eneo la kule Olmotiok kule Narok. Kuna eneo linajulikana kama Ilmotiok, inaitwa Ilmotiok kule Narok, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa alimfokea mama mkwe akimlaumu kwa kuchelewa kumpikia. Wewe unamfokea mama mkwe? Hey, ndio hayo wanasema watu, hey, tuheshimiane kama vile mtu na mama mkwe vile wanaheshimiana. Sasa hapa heshima haipo. Anasema kwamba jamaa alimpigia kelele mama mkwe kisa na maana amechelewa kumpikia chakula na kule Narok, si kule, sio kule kunafikiria. Alafu kilichofanyika ni kwamba, na kulingana na habari ni kwamba mama huyo alitembelea familia ya jamaa huyo. Siku iliyofuata mke wake wa jamaa huyo alipata safari ya kighafla ya kikazi, na binti alimtwika mamake usukani jikoni amsaidie kupikia mme na watoto. Kwa hivyo basi akasema, sasa tufanye hivi kwa sababu nimepata safari ya kikazi ya kighafla. Kwa hivyo mama, please, si unisaidie huo unapikia jamii yangu, pika chakula cha baba, cha mme wangu na watoto. Huyo mke surely unapatia mamako kazi ya kupikia mme wako chakula. Haya yalifanyika. Kwa hivyo alipoenda mama naye akachelewa kupika chakula. Mzee akatoka kula akaanza kupigia mama mkwe kelele. Unaanzia wapi? Kupigia mama mkwe kelele ati akupikia chakula? Hai, mimi nafikiria ati ingefanyika vice versa. Mzee ndiye angepikia mama mkwe chakula kuliko mama mkwe kupikia kijana chakula. Really? Sema really? Yani really? Anyway, ndio Pitapita za kwangu, acha niachie pale kwa ajili ya muda. Tafakari zaidi. Make sure umesubscribe kwenye channel hii Victor Mandala kwenye YouTube pale, utafuta Pitapita za kwangu Victor Mandala, subscribe pale. Tunajijuza mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu. Mengine ni ya kiajabu ajabu kweli. Kistaajabu ya Musa wasema utayaona Firauni. Kwa hivyo enda pale kwenye YouTube kwa yule anasikiza radio, tafuta Victor Mandala Pitapita za kwangu kwenye YouTube search pale, alafu kipata chini ya video mojawapo kuna neno subscribe, click, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click the notification bell iliyoko pale kando, ili ukuwe notified every other time tunapo upload kwenye mtandao huu. God bless you. Ndio Pitapita za kwangu. Anayetazama video hii, chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, then kando yake pale ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then kando yake hapo kuna neno kakengele tu hivi, notification bell, click, utakuwa notified, utatumiwa link every other time tuna upload kitu kwa YouTube, kwa Gmail account yako, irahisishe ili ukitaka kutafuta chochote kupata ni rahisi, au sio? Subscribe, click notification bell, share link, tuzidi kwa pamoja. Shalom.